الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا وطبيب قلوبنا ونور أبصارنا محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين، إمام الأنبياء وسيد المرسلين. اللهم لك الحمد ومنك الفرج، وإليك المشتكى وبك المستعان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيد الأعظم والنبي الأكرم سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار، سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حبيب الرحمن وسيد الأكوان الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان، وعلى آله وصحبه وسلم في كل آن. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. ويقول أيضا: تكاد السماوات يتفطرن من فوقهن والملائكة يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض ألا إنه هو الغفور الرحيم. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufutie madhambi yetu, azistiri aibu zetu, kwani yeye ndiye aliyezungumza katika Qur'ani akisema kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an, wakati watakapokuuliza wewe waja wangu kuhusu mimi Mola wao, waambie fa inni qaribun, mimi niko karibu, ujibu da'wata ad-da'i idha da'an, najibu maombi ya anayeniomba wakati anaponiomba. Kwa hivyo tumuomba Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndiye peke yake wa kuombwa na yeye ndiye anayejua hali zetu zilivyokuwa mbaya, atusamehe makosa yetu, azistiri aibu zetu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kusamehe madhambi hatizami ukubwa wa madhambi wala wingi wa madhambi, bal Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutizama ukweli wako wewe katika kumuomba yeye, katika kuutaka msamaha wake Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ula. Wautaka kweli msamaha na ukamuomba Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, hatizami ni kosa kiasi gani umelifanya, Bal alimwambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, qul, sema waambie, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, enyi waja wangu ambao wamefanya israfu kufanyia nafsi zao. Yani madhambi walioyafanya yamekuwa ni mengi mpaka ikawa mtu aambiwa huyu sasa amefanya israfu katika madhambi. Kula mali ya mayatima, amekula yeye riba, amekula yeye zina, amefanya yeye kibri, anacho yeye urongo, anao yeye israf fi dhunub, amefanya israfu katika madhambi. Mwenyezi Mungu amwambie Bwana Mtume Muhammad amkhutubie mtu huyo ama watu hao, awaambie la taqnatu min rahmatillah, musikate tamaa na sikitiko la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Naam, katika athari za majabali ya madhambi humfanya mtu asahau na atoke na akate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iwapo mja kama yule hakusawazisha athari ya majabali ya madhambi kama hayo na mtiririko wa sikitiko na msamaha wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana lau mwanadamu atakapokuwa ameingia katika jibalu dhunub, majabali ya madhambi, lakini akasawazisha majabali ya madhambi kama yale alionayo na sailul ghufran, mtiririko wa msamaha wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, hawezi akaingia akawa ni muti'an lishaitan, akawa atamsikiliza shaitani akimwambia shaitani kwa sauti yake ambayo yapenya katika dhamiri ya mwanadamu kama huyu, akimwambia kwamba wewe madhambi hayo uliyoyafanya usio na matarajio kwa Mola wako. Shaitani huwa anao sauti hiyo aipenyesha. Mtu ametoka usiku kukesha katika maklabu, alfajiri yaadhiniwa, as-salatu khairun minan naum, taka kwenda msikitini, kisha mimi niingie msikitini sasa hivi nikaswali alfajiri na hali ya kuwa natoka kukesha. Sasa yale maneno ambayo wewe wayazungumza huwa ni sauti ya sheitani imepita katika dhamiri ya mwanadamu kama yule, kumuonyesha kwamba hili unalotoka kulifanya ni jabali katika jumla ya majabali ya madhambi, madhambi makubwa mno umeyafanya. Sauti kama ile ikakusahauzisha wewe mwanadamu sailul ghufran, mtiririko wa msamaha wa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, ukaacha kwenda kusali, ukaingia katika sabilu shaitan, ukawa wewe wamsikiliza shaitani katika yale ambayo amekwambia. Na hali ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakapokuwa umemuasi akwambia basi lile kosa ambalo umelifanya fanya haraka upesi ufuatishie jambo zuri. Lile jambo zuri utakapolifanya ni katika jumla ya sailul ghufran, itafutilia mbali yale makosa. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bikhuluqin hasanin innal hasanati yudhhibna as-sayyi'ati dhalika dhikra lidh-dhakirin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia innal hasanati, hakika mema, yudhhibna as-sayyi'at, huondosha mabaya, dhalika dhikra lidh-dhakirin, hono ni ukumbusho kwa wale ambao waweza kukumbuka. Walakin tarku alhasanati liajli as-sayyi'ati iqtaraftaha, kuacha mema kwa ajili ya makosa ambayo umeyafanya ni kosa juu ya kosa. Umetoka kukesha, umetoka kufanya, basi lisikufanye lile ukatii sauti ambayo yapenya katika dhamiri yako yatoka kwa shaitani, ukaacha kufanya lile zuri. Utakapokuwa umeacha kufanya ile mazuri, utakuwa umepandamisha kosa juu ya kosa, utakuwa umebakia na umeingia katika alqunutu min rahmatillah, alqunutu an rahmatillah, kukata tamaa, la taqnatu, alqunutu min rahmatillah, utakuwa umeingia katika kosa la kukata tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, na nani mwenye kusamehe madhambi isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Sasa shaitani baada ya kwamba amekupambia lile kosa ukaliona tamu ukalifanya, ayan kan, Kosa lolote litakalokuwa, kwa sababu wenyewe ahlul haqiqa wa ahlut tariqa, ahlut tasawuf wal akhlaq wakwambia kwamba hakuna tofauti ya madhambi kulingamanisha na yule anayefanyiwa dhambi. Madhambi tumetofautishiwa sisi wanadamu, tukaambiwa kuna kabair na saghair kulingana na wale wanaofanya, kulingana na wanaofanya madhambi. Pana wanaofanya madhambi madogo madogo, pana na wanaofanya madhambi makubwa makubwa. Al-ishraku billah wal-uquq bil walidain wal madhambi makubwa li asabu'ul mubiqat aliyoeleza Bwana Mtume Muhammad. Yale huzungumzwa kulingana na sisi wanadamu wenye kutenda madhambi, lakini wenyewe ahlul haqiqa, ahlul tariqa, ahlul tasawuf, ahlul akhlaq, ahlul tazkiya wakuambia ukilingamanisha na yule anayefanyiwa dhambi, huwa hakuna kubwa wala dogo, yote makubwa. Kwa sababu jambo lolote ukimfanyia mtu mkubwa, lile jambo pia huwa kubwa. Wewe rais yapita hapa, tema mate. Kwani kutema mate ni kitu gani? Mate kwenye kinywa ukayatema. Lakini kwa kuwa umeyatema mbele ya mtu mkubwa, basi lile litachukuliwa, litashangiliwa, litapigiwa vigelegele, wenye habari watachukua ile movie iliyopatikana, ma security wale watakuteka juu kwa juu. Wewe umekosa adabu nini jamani? Kwani mimi baina mimi na yule mimi nimetema mate na yule ametema mate, lakini yule ametema kwa sehemu mbali, hakuna watu wakubwa, wewe umetema sehemu ya watu wakubwa. Naam, kulingamanisha na yule anayefanyiwa dhambi, hakuna dhambi dogo, yote makubwa. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala wakati alipokuwa ametuumba sisi wanadamu na akatuweka katika hali ya udhaifu kwamba sisi ni wenye kusahau, hutumia nguvu alizotupatia katika kumwendea kinyume, akatuwekea msamaha wake ambao mlango wake haufungwi ila pale wakati itakapokuwa mtu roho yake yatolewa katika mwili wake. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ndiye anayesema inna Allaha yaqbalu taubata abdihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukubali tauba ya mja wake ma lam yugharghir, mwida itakapokuwa roho haijafika katika mitulinga, bimaana mwida Israeli itakapokuwa bado hajaanza kutoa roho katika mwili wako. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ndiye alieleza kisa cha yule aliyeua vichwa 99 ama yule aliyeua nafsi 99. Inna mimman kana qablakum, Mtume alayhi salatu wasalam asema waliokuweko kabla yenu nyinyi, rajulun, palikuwa na mtu ambaye qatala 99 nafsa, aliua nafsi 99. Katika jumla ya madhambi makubwa yaliyoko ambayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aliyezungumza kwa ukali sana akisema la yazalu nnasu ama la yazalu almar'u fi fushatin min dinihi ma lam yusib daman harama, mtu hatoacha kuwa na nafasi katika dini yake kupata rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwida itakapokuwa hajamwaga damu ambayo ni haramu kumwaga damu kama ile, bimaana hajaua. Madhambi haya ambayo Bwana Mtume Muhammad aliyezungumza kwa ukubwa kiasi kama hiko, aja kumzungumza mtu ambaye aliua nafsi 99. Inna man kana qablakum, walokuweko kabla yenu nyinyi, rajulun, pana mtu ambaye qatala 99 nafsa, aliua nafsi 99. Baada ya kuua nafsi 99 kama zile, alikwenda akajuta, ikawa ataka kujua, je, yeye ana tauba kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala? Je, Mwenyezi Mungu aweza kumsamehe makosa kama yale ambayo ameyafanya? Akaenda kwa mfanyi ibada. Na hunu ndio mushkilu ulioko, mtu kufanya ibada pasi na kuwa na ilmu. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aliulizwa baina al-abidi wal-alim, baina ya mfanya ibada na mtu ambaye ni msomi, akisema afdalul alimi ala al-abidi kafadli ala adna rajulin min ummati, yani bora wa alim kuliko yule abid ni kama daraja yangu mimi kwa yule mtu wa chini kabisa katika ummati wangu, alayhi afdalu salatu wasalam. Huyu bwana alipoua nafsi 99 alikwenda kwa abid, hakwenda kwa alim. Alipokwenda kwa abid amwambia, bwana, mimi nimeua nafsi 99, je, nina tauba kwa Mola wangu? Amwambia, Nafsi 99, wacha 99, moja tu ulioua, wewe huna tauba kwa Mola wako. Na naam, wako watu ambao tutapanda mimbar, tutazungumza mbele ya watu, tutatoa madarasa, tutawakatiza watu at-tariqu ila Allah. Yani tutamsawirishia mtu yale makosa ambayo ameyafanya, kana kwamba tunaotoa fatwa na tunaozungumza ni wasafi, hatujawahi kukosea kabisa katika maisha yetu. Wewe ufanya alishraku billah, wewe aljannatu alayka haram, pepo kwako wewe ni haram. Wewe umemwasi mzazi wako, basi ujue huwezi kabisa kupata tauba kwa Mola wako. Na huyu ndivyo alivyomjibu naye kulingana na nishati zake za ibada, hana ilmu. Amwambia watakuwa nafsi 99, moja tu ikiwa umeua Mwenyezi Mungu hakusamehe. Abid ghair alim. Ambaye basi madamu hawa waliowaua 99, kutimiza 100 bado wangapi? Bado mmoja. Madamu sina tauba, basi wacha wewe nkutimize uwe ni wa 100. Kamuli ya mbali. Katoka lamtafuna lile ndani kwa ndani, akaenda kwa alim. Amwambia, mimi bwana mmeua nafsi 100, je, nina toba kwa Mola wangu? Amwambia, wewe toba kwa Mola wako haikosi, unao toba kwa Mola wako. Nifanye vipi? Amwambia, namna ya kutubia kwa Mola wako, wewe toka katika hii ardhi ambayo ishi hapa, wewe hapakufai, nenda katika ardhi sehemu fulani. Akamlekeza sehemu ya kwenda, huko ndio utaweza kupata tauba. Mtume alayhi salatu wasalam aeleza yule bwana alipotoka yuenda kutafuta tauba kwa Mola wake, na huku ameua nafsi 100. Kufika njiani malakul mauti yomsimamia, amwambia, bwana, mmezunguka mashariki al-ardhi wa magharibaha, mashariki na magharibi mmezunguka kukutafutia pumzi moja tu katika maisha yako, naona wakati wako umeisha. Israeli alayhi salam tuambiwa kila leo wakutizama mara 360. Mara 360 wakutizama yeye. Huyu bado, bado, bado. Yaani mara 360 hukutizama kutaka kujua wakati wako umefika ama bado. Nasallallahu husna al-khatima inda al-maut. Mwenyezi Mungu asijalie Israeli atujie na hali ya kuwa tuko katika maasi. Atujalie Israeli atujie tuondoke duniani na hali ya kuwa tumerudi kwa Mola wetu na tumetaka msamaha makosa tuliyoyafanya. Yomtoa roho yule bwana akafariki. Alipoelekezwa kwenda kutaka tauba hajafika, na huku pana madhambi amefanyaje? Ameyafanya. Yani wewe umetoka klabu usiku kukesha, as-salatu khairun minan nawm, alfajiri yaadhiniwa, umeamua mimi jana nimemkosea Mola wangu, wacha hii nene nikaswali alfajiri kwa sababu mmesoma Qur'ani, inna Qur'ana alfajri kana mashhuda. Umetoka kwa ukweli kutaka kuelekea kwa Mola wako jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. Kufika njiani, kabla ya kufika msikitini, wafli ya mbali. Ndio kisa cha hubana, kabla hajafika kule alipokuwa yuenda akafariki. Baada ya kufariki Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam asema kukateremka malaika wa adhabu na malaika wa rahma. Malaika wa kumpeleka mtu roho yake peponi na malaika wa kumpeleka mtu roho yake motoni. Malaika wa adhabu asema huyu ni wetu, kwa sababu huyu ameua nafsi 100 na bado hajatubia kwa Mola wake. Malaika wa rahma wamwambia la, wawaambia la, huyu ni wetu sisi, kwa sababu huyu ameua kweli nafsi 100, lakini hizi hatua zake alizokuwa akitembea, yotembee yuenda kutafuta tauba kwa Mola wake. Malaika wa adhabu wakawavutana na malaika wa rahma. Hawa wasema ni wetu, japokuwa ametoka kutubia, yani ametoka kwenda kutaka kutubia, bado hajatekeleza tauba. Mivutano ikawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampeleka malaika Jibril, akawa ni hakimu kati ya kesi mbili. Aambia musitete, pimeni kule anakotoka. Ikiwa anakotoka ni mbali, anakokwenda ni karibu, basi huyu ni katika watu wa peponi. Ikiwa anakokwenda ni mbali, Anakotoka ni karibu, basi malaika wa adhabu mchukueni. Walipopima wakapata kule anakokwenda kutaka tauba ni karibu kuliko kule alikotoka. Kule alikotoka alipoua madhambi watu 100 kumekuwa mbali kuliko kule anakokwenda. Bal Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam azungumza akisema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyokuwa na sikitiko kwa waja wake na kumuona huyu bwana ametoka ni mkweli ataka kutubia kwangu mimi kwa makosa aliyoyafanya, na ile sehemu ambayo ilikuwa ametoka ni karibu, ile sehemu alikuwa yuenda kutubia ni mbali, Mwenyezi Mungu akaipelekea amri ardhi, fa auha Allahu ila hadha an iqtaribi wa auha Allahu ila hadha an ibtaidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliamrisha ardhi kule anakokwenda kunjika masafa ya mafupi, huku anakotoka akaiambia kunduka masafa yawe marefu. Walipopima wakapata anakotoka ni mbali, anakokwenda ni karibu. La taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, musikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu husamehe makosa yote. Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala namna anavyotupenda sisi waja wake kwa madhambi ambayo tunayafanya usiku na mchana, ametuwekea malaika fauqa samawat, ametuwekea malaika juu ya mbingu, bal ametuwekea na malaika wanaoizunguka arshi yake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Malaika hao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaweka wawatakie msamaha walioko katika ardhi. Takadu samawatu yatafattarna min fawqihin, yakurubia mbingu kupasuka kwa sababu ya ule uchafu ambao huonekana katika ardhi hii. Lakini Mwenyezi Mungu asema wal malaikatu, na malaika yusabbihuna bihamdi rabbihim, wamsabbih Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, wayastaghfiruna liman fil ardh, huwatakia msamaha walioko katika ardhi. Katika aya nyingine atuambia alladhina yahmiluna al-arsha waman hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wayastaghfiruna lilladhina amanu rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma faghfir lilladhina tabu wattaba'u sabilak waqihim adhab aljahim. Wale malaika wanaoizunguka arsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa wakimsabih Mola wao, ndio chakula chao, tuamuhum wa sharabuhum at-tasbihu wat-taqdis, chakula chao na kinywaji chao malaika ni kumsabih Mola wao Subhanahu wa Ta'ala na kumtakasa Mola wao. La yakulun wala yashrabun wala yanamun. Malaika ni ajsad nurania, ni miili iliyokuwa ya nuru misafi, hawali, hawanywi wala hawalali, bal chakula chao, mapumziko yao, starehe yao, kinywaji chao ni ibada kumfanyia Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, hawamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waliloamrishwa hulifanya na walilokatazwa hukatazika, hukomeka, husita, hawafanyi. Bimaana malaika wanaponyenyekea kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, Rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma faghfir lilladhina tabu wattaba'u sabilak, dua wanaoiomba malaika huwa ni dua makbula inda Allah. Na inaotueleza maneno hayo ni Qur'an, kwamba wale malaika wanaoizunguka arsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humsabih Mola wao na huwatakia msamaha walioko katika ardhi, huwa wakisema Mola wetu wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma, wewe huna la kuambiwa, kila kitu akijua, huna la kuambiwa, kila kitu akijua. Wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma ya rabbi faghfir lilladhina tabu wattaba'u sabilak, wasamehe wale ambao wametubia na wakafuata njia yako. Waqihim adhab aljahim, na uokoe na adhabu ya moto wa jahannam. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kwa riwaya iliyokuja katika Sunan Ibn Majah, alitembea wakati mmoja akawapata watu na mwanamke na watoto wake. Yule mwanamke amewasha chungu moto yaroromesha, yule moto waroroma kwa lahibu yake. Mtume alayhi salatu wasalam akauliza, manil qaum, nani nyinyi? Akamwambia muslimun, sisi Waislamu. Yule mwanamke akaja kwa Bwana Mtume Muhammad akamwambia, a anta rasulullah, Wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ambaye naam, ana Rasulullah. Amwambia, je, mama, yani mama mzazi hawezi kuwachoma watoto wake, je, Mwenyezi Mungu aliyetuumba atatuchoma sisi waja wake? Rawi mwenye kupokea asema Bwana Mtume Muhammad akainamisha kichwa chake na akaanza kulia, kisha akainyanyua kichwa chake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, amwambia la, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawachomi waja wake, illa almutamarrid, illa almutamarrid man aba an yaqula la ilaha illa Allah, isipokuwa yule mkindani aliyeshindana, aliyekakamaa, akakataa kabisa haki, akakataa kusema hata la ilaha illa Allah. Fa inna Allah tabaraka wa ta'ala arhamu liibadihi min al-ummi biwaladiha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye sikitiko zaidi kwa waja wake aliowaumba kuliko mama mzazi kwa watoto wake, kuliko mama mzazi kwa watoto wake. Dua yaombwa na malaika, Rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma faghfir lilladhina tabu wattaba'u sabilak waqihim adhab aljahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuonyesha sailul ghufran, mtiririko wa msamaha katika jibalu dhunub, majabali ya madhambi tulionao sisi wanadamu, jibalu dhunub ambayo iliwafanya wanadamu wadidimizwe katika ardhi, jibalu dhunub ambayo iliwafanya wanadamu waweze kuangamizwa, ma'un bima'in minas samai wa ma'in minal ardh, maji kutoka mbinguni, maji kutoka ardhini. Majabali ya madhambi ambayo yamewafanya watu nyoyo zao zisisuae, kusiweze kuingia na kupenya chochote ambacho kwamba kitazungumzwa cha haki. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonyesha kwamba hayo majabali ya madhambi kwangu mimi Mola wenu ambaye nina sailul ghufran, nina mtiririko msamaha kwenu nyinyi, madhambi mnayoyafanya chochote si lolote kwangu mimi, naweza nikawasamehe nikitaka. Na ya Rabbi, taka usamehe, usamehe makosa yetu. Matakwa yako ya Rabbi yawe yamepita katika kusamehe makosa yetu. Tuingie katika lile fungu ambao ghufira lahum ma taqaddama min dhanbihim wa ma ta'akhkhar. Kuna ahadithi kadhaa ambazo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alizungumza mfano wa amali kadhaa na adhkari kadhaa, mtu akizifanya basi yule huingia katika fungu la watu ambao wamesamehewa madhambi yao yaliyotangulia na yatakayokuja, ya siri na ya dhahir. Ya Rabbi, tujalie tuwe tumefanya amali kama hizo, tuwe ni katika hao ambao wamesamehewa madhambi yao yaliyotangulia na yatakayokuja, na ya dhahir na ya batin. Jibalu dhunub mlionayo ikilinganishwa na sailul ghufran, mtiririko wa msamaha wangu mimi Mola wenu mkubwa ambao unaumimina msamaha wangu kwenu nyinyi leila nahar, usiku na mchana, madhambi yenu mimi siyajali. Al-Imam al-Busiri asema innal kabaira fil ghufrani kallamami, madhambi makubwa katika kusamehewa ni kama mfano wa madhambi madogo, mfano wa madhambi madogo. Aliyosifu akatoa sifa za waja wema ibadur rahman katika suratul Furqan. Ukisoma katika Quran utapata Mwenyezi Mungu ameeleza sifa za ibadur rahman. Wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna dhalika qawama. Mpaka Mwenyezi Mungu akaja akasema mwisho, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqq wala yaznun waman yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al'adhabu yawma al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana illa man taba wa amana wa 'amila 'amalan salihan wa 'amila 'amalan salihan faulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Asema walladhina, na wale ambao la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, wakati wakiomba wao hawamshirikishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawamshirikishi Mwenyezi Mungu, hawafanyi al-ishraku billah. La yattakhidhuna lillahi nidda, wao hawamweki Mungu mwingine wakamwabudu asiyekuwa Mungu aliyetuumba.
La yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, wala hawaui, si magaidi wao, wala yaznun, wala hawafanyi matendo ya zina. Waman yaf'al dhalika yalqa athama, na atakayefanya hayo atapata madhambi. Yudha'af lahu al'adhabu yawm al-qiyama, ataongezewa adhabu juu ya adhabu siku ya kiyama. Wa yakhlud fihi muhana, na atakaa milele, atakaa hali ya kuwa ni mnyonge katika ile adhabu. Illa man tab, tubna ya Rab, isipokuwa yule ambaye ametubia. Tumetubia ya Rab, hata kama ni warongo katika toba zetu, tutakabalie toba zetu ya Rab. Illa man taba, isipokuwa yule ambaye ametubu baada ya kufanya ishraku billah. Illa man taba, isipokuwa yule ambaye ametubia baada ya kuua. Illa man taba, isipokuwa yule ambaye ametubia baada ya kufanya zinaa. Illa man taba wa amana, amanna ya Rab. Illa man taba, isipokuwa yule ambaye ametubia, wa amana, na akaamini. Raditu billahi rabba, radina billahi rabba, wa bil islami dina bi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam nabiyyan wa rasula. Isipokuwa yule ambaye ametubia, wa amana, na akaamini, wa amila amalan saliha, na akafanya mema yenye kusulihi. Faulaika, basi hao ambao wamefanya madhambi ya kushirikisha, madhambi ya kuua, madhambi ya zinaa, ikiwa wametubia na wakaamini na wakafanya mema yenye kusulihi, hao ndio ambao Mwenyezi Mungu hubadilisha makosa yao walioyafanya akayafanya ni mema wameyafanya. Ajib. Yani Mwenyezi Mungu ametuwekea mawakili malaika, ibadu mukramun, watutakia msamaha sisi tulioko katika ardhi. Ma a'dhama sayla al-ghufran, ni ukubwa ule wa mtiririko wa msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kwamba ametuwekea malaika yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yastaghfiruna liman fil ard, hutakia msamaha tulioko katika ardhi. Kisha yale madhambi tunayoyafanya ambayo ni jibalu dhunub, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yubaddil min as-sayyiati ila al-hasanat, huyatoa katika mkono wa kushoto akayapeleka katika mkono wa kulia, huyatoa katika mabaya akayafanya ni mema tumeyafanya. Kaifa tubaddil ya Rab, wabadilisha namna gani makosa hao ya Rab? Sema la yusalu amma yaf'alu wa hum yusalun, inma amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Athari za majabali ya madhambi, sheitani hupenyesha sauti yake katika dhamiri zetu sisi binadamu, tukakata tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu. Walakin tuondoke leo katika Ijumaa hii tujue kwamba sailul ghufran ni a'dhamu min jibali dhunub, mtiririko wa msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkubwa zaidi kwetu sisi waja wake Mola kuliko madhambi ambayo sisi tunayafanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala toka alipotuumba atujua sisi sote ni madhaifu, toka alipotuumba atujua sisi sote ni wenye kukosea. Na Bwana Mtume Muhammad alilisarihi wazi hilo akisema, kullukum khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun, nyote ni wakosa. Jamaa, sidhani katika sisi hapa na wanaotusikiliza na wanaotufuatiliza, sidhani kuna mtu ambaye amekaa akadai kwamba yeye ni Mungu. Sidhani katika sisi hapa kuna mtu ambaye aendelea na kukakamaa katika alishraku billah. Sidhani katika sisi hapa mtu ambaye ameua na aendelea kuua na hataki kutubia katika kosa la kuua. Watu jumla ya watu wote hao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapelekea mitume. Na tena Mwenyezi Mungu akizungumza, afala yatubuna ila Allah, basi hawatubii kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu lugha hiyo aizungumza kwa wale ambao qalu inna Allaha thalithu thalatha, wale ambao walisema Isa ibn Allah, wale ambao walisema Uzair ibn Allah, wale ambao walisema ana rabbukumul a'la. Mwenyezi Mungu asema afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna, basi hawatubii kwa Mwenyezi Mungu wakamtaka msamaha. Watueleza wakati wa Nabii Allah Daud alayhi salam, wakati wa Nabii Allah Daud walimchukua muuaji wakaenda wakamsulubu ama wakamtungika katika jabali nje ya mji, wakamwacha wakati wa usiku wakarudi zao mjini. Yule bwana akawa anyenyekea kwa yale masanamu waliokuwa wakiabudu, tizameni mimi nimefungwa hapa, nisaidieni. Mpaka alipojiwa na fikra kwamba hawa ni masanamu mimi nawalingania na hawa nisaidii.
Pale pale aliamua kuelekea kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rabbi, mimi najua hawa ni masanamu, hawaelewi, la yantiqun wala yakulun wala yashrabun. Dhuriba mathalun fastami'u la innal ladhina yad'una min duni llahi lan yakhluqu dhubaba walau ijtama'u la wa in yaslubuhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu dha'ufa at-talibu wal matlub. Mwenye kutaka na mwenye kutakiwa wote madhaifu. Sanamu ya Rabbi, hawa masanamu, mimi najua wewe ndiye Mola uliyepokeka, wewe ndiye Mola ambaye huna mshirika, na kuomba ya Rabbi uniokoe. Pale pale mwenye kueleza kisa atuambie kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampelekea wahi malaika, akamwamrisha malaika, nenda ukamfungue yule mja wangu, umteremshe chini pole pole. Kateremshwa chini, akashuka zake mjini. Alipofika mjini, jamaa washangaa, umekuja vipi? Akaeleza kisa chake. Jamaa wakamwendea Nabii Allah Daud alayhi salam, kuna amri kadha na kadha na kadha na kadha. Nabii Allah Daud akanyenyekea kwa Mwenyezi Mungu kutaka kujua, mvipi ya Rabbi, mtu alikuwa ni mushrikum billah, wamuokoa katika hali kama hini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampelekea wahi Nabii Allah Daud akimwambia, huyu alikuwa akiabudu masanamu na alijua kwamba yale masanamu hayawezi kumsaidia, akaamua kurudi kwangu mimi Mola wake niliyemuumba, na mimi ningeliacha kumsaidia na kumsikitikia, fama alfarqu baini wa baina alihata, kungelikuwa na tofauti gani kati yangu mimi na miungu yake aliyokuwa ikiabudu? Ana arhamur rahman, mimi ni arrahimur rahman, mimi ni mwenye kusikitikia, mimi ndiye ambaye nimemwambia Bwana Muhammad ibn Abdullah, nabi ibadi anni ana alghafurur rahim, wapatie habari waja wangu kwamba mimi ni mwingi wa kusamehe, ni mwingi wa kukubali tauba zao, ni mwingi wa kuwasikitikia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe makosa yetu, atakabalie tauba zetu, asituondoshe katika dunia hii tusiumalize umri wetu illa ametutahirisha na madhambi ambayo tuyafanya, illa ametukidhia haja zetu, illa ametusamehe makosa yetu, illa ametufungulia milango ya tauba, tuweze kutaka istighfar kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, na tuondoke duniani hali ya kuwa tuko wasafi, tuwe ni katika jumla ya wale ambao wataambiwa ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyah mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.